Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Nam, once again Mr. MIDDL3DD3 Middle Simba nimerodonea. So mwambie rafiki yako, jirani yako au mtu yoyote ambaye uko karibu kwa Middle Simba muda huu yuko on air. Asipitwe na hiki ambacho kinaenda kuhappen this time. Bane, baada ya design fulani kama shilingi kutaka kupinduka hivi, I mean ushindani kuwa kati ya Harmonize na nguli ya muziki Bongo Flava, namzungumzia Diamond Platnumz, na watu kutaka kumsahau Alikiba King, yanajiita King. So watu walitaka kumsahau Alikiba hivi na kugeuzia ushindani kwa Harmonize na Diamond Platnumz. Design fulani kama Alikiba ameshtukia mchezo hivi na ametangaza kuachia mashine yake mpya ambayo hajatujuza kwamba ataiachia lini, lakini ametujuza baada ya kuposti picha akiwa location, kama unavyomuona akiwa na warembo hao na mapikipiki aina gani hiyo. Kwa wale watu ambao mnajua vizuri mapikipiki, unaweza kuichunguza vizuri ukatuambia ni aina gani ya pikipiki. Alikuwa amevaa kipenzi chake, ni mtu anayependa kuvaa sana vipenzi, pamoja na juu hapo amependeza kupita maelezo. Then kuna huyo mdada nyuma, alafu location inaonekana ya kibabe fulani hivi. So ingoma sipatii picha, nadhani itakuwa ni ngoma ya kuchezeka chezeka fulani hivi, maana imekaa hivyo. Ukishaona location kama hizo, basi jua kabisa, au andaa kiuno chako, kama sio kiuno chako basi andaa mwili wako kusheksheke. Ebane, so Alikiba ametangaza kuachia balaa hilo, ameposti hiyo picha siku tatu zilizopita, kisha kuweka emoji ya mtu kama kavaa miwani hivi. Hii inamaanisha kwamba mmeiona hiyo maana ya mtu kuvaa miwani, yani kama uoni vizuri basi vaa miwani alafu uione hiyo, uione hiyo inayokuja, itakuwa ni hatari hiyo. Hapo tutamsahau Harmonize na Diamond tena, tutarudi kwa Alikiba na Diamond Platnumz. Ebane, hiyo ndio picha ambayo ina trend sana mitandaoni ya right now, cause mashabiki wengi wa Alikiba walikuwa na kiu au walikuwa wanahitaji kumsikia mfalme wao akiwaburudisha kwa mara nyingine tena, cause amekuwa kimya sana tangu achie mbio mpaka leo ni kimya. Wakati alitujuza kwamba mwaka huu, I mean mwaka 2019 utakuwa ni msimu wa hit, lakini tangu hapo, tangu enzi za mbio, tangu atoke mbio, hajawahi kabisa kurudi kwa mara nyingine tena. So tumsubirie Alikiba. Kwa wale watu ambao wanampenda sana Alikiba, ametujuza hivyo kwamba muda wowote kuanzia sasa hiyo ngoma itakuwa hewani. Mbali na Alikiba, pia Harmonize anaendelea kuchanja mbuga. Harmonize anaendelea kuwa kipenzi cha wanasiasa. Harmonize anaendelea kuwa kipenzi cha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Magufuli. Hii ni baada ya kuachia ile ngoma yake aliyomsifia Rais Magufuli, na siku ya juzi, not juzi kumradhi, siku ya jana kwenye maadhimisho ya kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru na kumbukumbu ya baba wa taifa wa Tanzania, anamzungumzia marehemu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Harmonize alitumbuiza pale ile ngoma ya Magufuli, ni ngoma fulani hivi ambayo kiukweli alimsifia Magufuli sana, na Magufuli nadhani kila akisikiliza ile ngoma basi anaona hapa kweli wananchi wangu wananipenda. Asa cheza tu kone ati wabanwe cho magumu acheni. Sio poa jamani, ningekuwa najua kuimba ningekuwa msanii. So Harmonize amekula shavu na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya pale alifanya ziara zake kule kusini kuanzia Lindi, sehemu mbalimbali kule Lindi, pia Nachingwea pamoja na Masasi. Na kuna mahali aliuliza kwamba hivi huyu Harmonize, wao wanamuita Harmonize, yani hawamjui kama Harmonize, jina lake kidogo linawapa tabu, so wanamuita Harmonize. Hivi huyu Harmonize anatokea jimbo gani? Watu wakajibu Tandahimba. Jamani, nilikuwa naomba au ninatamani angegombea hata ubunge wa kule. Huyo ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Msikilize hapa, then mimi nitarudi.
Lakini naomba Mheshimiwa Rais ulizie, yuko kijana wetu Harmonize amekuwa akihamasisha sana shughuli zilizofanywa na serikali yako ya awamu ya tano, japo kwa dakika 5 tu aweze kuonyesha ni kwa kiasi gani Watanzania wanaungana na risala ya utii kukupongeza wewe na serikali yako kwa kazi kubwa uliyoifanya. Tafadhali sana Harmonize, naomba ulete hapa ujumbe wako maalum ili Mheshimiwa Rais tuweze kumwandaa kuongea na Watanzania.
Haya, tumpigie makofi kwa wingi kijana Harmonize Konde Boy. Haya, twende. Kusini kuchele, Magufuli oye! Mbona kama watu mmechoka wakati ndio kwanza tunataka tuanze jamani? Upande huu mna nguvu kweli hapo tuanze? Upande huu mna nguvu tuanze? Seveni uko tayari? Kabla tujaanza chochote, kwanza nilikuwa naomba nichukue nafasi fupi kukaribisha Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli huku nyumbani kwetu Kusini. Kiukweli sisi tunakupenda sana na tunashukuru na yale mema ambayo unayafanya, na mimi niko hapa kuwakilisha vijana wote wa Kusini kukupongeza kwa yale mema mazuri unayofanyia nchi yako. Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa Rais, nikuambie tu kwamba vijana wote pamoja na watu wazima wanaona wa Kusini tushajiandikisha katika daftari la kudumu la mpiga kura, na unasema kwa serikali imara inaanzia chini. Kwa tutapiga kura, tutachagua viongozi ambao kesho na kesho kutwa wataenda kutuwakilisha. Tutaanza na uchaguzi wa wenyekiti wa serikali, madiwani, wabunge, na ikifika mwaka 2020 kama ilivyo kawaida yetu tutafanya yale ambayo tumeahidi. Nadhani sio mwingiaji sana. Kazi yangu nataka kuona tu kitu kimoja. Kama wewe Mtanzania mzalendo umezaliwa Kusini, kwa dakika moja tunakuomba usimame. Dakika moja tu usimame. Nataka nile kiapo mimi na wewe. Usimame dakika moja tu. Dakika moja tu. Kama wewe ni Mtanzania mzalendo na umezaliwa Kusini, tusimame kwa dakika moja tu. Dakika moja tu, dakika moja tu. Vijana simameni, simameni, simameni. Sawa, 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 sawa. Simama, sawa, sawa, sawa. Sawa, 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 sawa. Alafu weka mkono hivi juu, tunakula kiapo. Mtakachokisema mnafuata hicho hicho. Mimi Mtanzania halisi ninayejivunia Utanzania, ifikapo mwaka 2020 kura yangu ya ndio nitampigia Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli ili akamalizie palipobakia. Seven drop it. Tume wote sasa. Hey, hey, I wish ingekuwa nipige magoti nimpongeze hadharani. Yani Rais wa Muungano unaruhusiwa kucheza, anayepinga nani? Tunuke huko. Ametuvusha vikwazo wewe nami ona. Asante sana. Flyover tunazo, daraja Kigamboni, airport imeshajengwa. Acha nikupongeze kwa Air Tanzania, zidi baba tuongeze, Air basi Bombardier, standard geji tuteleze, kusafiri unasinzia. Acheni tu niwaeleze, Magufuli kafanyia. Hey, wadadi Magufuli cheza Maguma chini. Hey, hodadi dadi asacheza nikone jembe toka Chato, Magufuli ndo rais wa wanyonge. Hey, mpole mtu wa dini hajachoka, tunashukuru. Amesame mara 70, Papii Kocha sasa yupo huru. Watanzania tupewe nini bila ficha wekaji karudisha nidhamu serikalini, ukileta janja ni tumbua. Hey, sekta ya madini, umeme, kero, maji zimepungua, elimu bure, watoto shule wanabukua, kura yangu wechukua, asa nifiche ya nini Magu ongoza. Hey, Dar es Salaam mwendo kasi, vituo vya afya kila machinga tunachapa kazi tena huru. Burigi utalii ameongeza, uchumi uweze panda. Serikali Dodoma inapendeza, Tanzania ya viwanda. Hodadi Magufuli cheza Cheza mikono jembe toka Chato, Magufuli ndo rais wa wanyonge. Hey, asa wote wa Tanzania tusimame imara, wote Tanzania. Yeah. Magufuli simama imara, kwa pamoja tusonge mbele. Yeah, Mama Samia Suluhu basi simama imara, kwa pamoja tusonge mbele. Baba Kassim Majaliwa simama imara, kwa pamoja tusonge mbele. Mwakyembe twende baba, wewe twende baba, Mwakyembe twende baba.
Viongozi wanashuka kuja kutukuza sasa. Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wakuu wa mikoa, waheshimiwa wabunge, mambo ni mazuri kweli kweli.
Rais wa Muungano wa Jamhuri mchapakazi.
Nampongeza sana Harmonize. Sijui anatoka jimbo gani? Anatoka jimbo gani huyu? Tandahimba. Mbunge wa kule ni nani? Ningetamani kweli Harmonize aende akagombee kule akawe mbunge wa Tandahimba. Ndugu zangu, asanteni sana, Mungu awabariki sana.
Karibu katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.